Hii ni barabara ya Lang'ata ambayo imekuwa na msongamano mkubwa wa magari, lakini sasa inapanuliwa. Na sio hii tu, pia barabara ya kuelekea Ongata Rongai ambayo ni barabara ya Magadi itapanuliwa, ila nyumba zilizo karibu na barabara hiyo zitabomolewa. Swala hilo limezua hisia tofauti kwa wakazi. Sasa tulielekea huko kutathmini hali. Hii ni barabara ya Magadi mjini Ongata Rongai. Ujenzi unaendelea katika jumba hili ambalo tulielezwa kuwa litakuwa duka kuu. Karibu nalo kuna kituo cha mafuta ya petroli. Mbali na hayo kuna majumba mengine ya ghorofa, mabanda na vibanda kando kando mwa barabara hii. Shughuli zinaendelea kama kawaida, wakazi wasijue kwamba huenda majengo haya yakabomolewa na matingatinga kwa upanuzi wa barabara hii. Hata hivyo, shirika la kushughulikia maslahi ya wakazi wa Ongata Rongai linafahamu hayo.
Wanataka expansion ya Magadi Road, barabara ya Magadi Road ambaye itasababisha kubomolewa kwa manyumba ambaye yako kwa karibu na barabara.
Githire Kagia, mmiliki wa nyumba hii, anahofu kwamba haitasazwa kwani imejengwa pembeni mwa njia hii iitwayo Olepere ambayo pia inapanuliwa kwa mita 6. Kagia alilijenga jumba lake mnamo mwaka wa 1990.
Ilinichukua muda wa miaka 3-4 kujenga hili boma, na wakati huo ilikuwa imefanywa subdivision ikaenda kwa Survey of Kenya, na beacon ilikuwa inafika pale, na kulikuwa na road reserve ya 6 meters. Sasa na hiyo ilikuwa inatuserve kabisa. Sasa naona kwa hii map ya hii proposed plan wanachukua mita zingine 6 ije 12. Wakichukua 6 inaenda inaguza nyumba yangu.
Baba huyu mwenye familia ya watu 6 anadai kwamba gharama ya nyumba yake ni kubwa.
Kujenga jumba kama hili tena kwa wakati huu itaji more than 10 million. Kuhama kujenga jumba lingine na kununua ardhi kama hii itani cost need over 20 million.
Ama kweli mwenzako akinyolewa tia chako maji.
Hatutaki mambo kama ile iliyotokea huko Mlolongo, Syokimau. Takiwa kabla hii, maana ni proposed development plan, kwanza hata warudi how physical planners waje washirikiane, wajadiliane na sisi stakeholders, ndio tuone barabara hiyo ambayo wanaweka 9 meters inaweza kuserve badala ya 12, ndio tujaribu kupunguza gharama, maana ni gharama kubwa sana ile itaenda, na hiyo ni taxpayers money, maana hawa watu walijenga kihalali, hakuna mtu ambaye ame encroach. Ni sasa ni upanuzi unakuja.
Nyumba kama hii iliyo nyuma yangu na petroli kama iliyo nyumba yangu zitagongwa. Hatupingi kuwa na maendeleo ya barabara kuja, walakini tunasema hii serikali ambaye tuliona juzi ilibomoa kule Syokimau, imebomoa kule Mlolongo, na yote ni serikali inapitisha plans kama zile ambazo zinakuwa ndizo ziko hapa zinafanya mjengo kama huu. Unaona uchumi which is landmark kwa Ongata Rongai na wakaaji wa Ongata Rongai, kuwa nyumba kama hii ikipitishwa ile plan itaenda chini, itakuwa ni uchungu mkubwa.
Ile plan tumepatiwa ya expansion ya Ongata Rongai hatukuwa consulted. Hatukuwa consulted, na kwamba sisi tukiwa Ongata Rongai Residents Welfare Association hatupingi mambo ya expansion ya barabara, lakini tunauliza kama tutakuwa compensated ama itakuwaje.
Mapema hii leo shirika hili lilikutana kujadili swala hilo. Walitazama ramani, wakaelekea barabarani, wakatazama tena na kuifafanua ile ramani.
Bali tuko saa hii ni hapa eh? Bali tuko ni hapa. Hii barabara ni ya 60 meters. Kuongeza 12. Unaona? 30 meters kutoka pale ndio imeishia hapa. Kutoka hapa 12 ongeza huku.
Walichakura hata kupata vigingi maarufu beacon ambavyo wanadai viliwekwa mnamo mwaka wa 1935 kuonyesha upana wa barabara hii ni mita 40 na wala sio 60 kama inavyohitajika na Wizara ya Ustawishaji wa Jiji la Nairobi. Na wengine wao wakawa masorovea wa kupima barabara ili mradi wahakikishe kwamba iwapo baadhi ya majengo yanastahili kubomolewa.
Ni karibu 70% ya wakaaji wa Rongai watakuwa affected na expansion ya hiyo barabara na feeder roads.
Tunafikisha objection zetu kwa director wa physical planning, tunafuata kulingana na sheria vile inavyotaka, na ikiwa atakubali ilani yetu Tutarudi, tunataka turudi tukae chini tuitengeneze vipya, sio vile ametengeneza. Sasa iko na makosa mingi.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa serikali itayasikiliza malalamishi yao na maoni yao au itangurumisha matingatinga kama ilivyofanya katika maeneo mengine kama barabara kuu ya Thika. Simon Kigamba, QTV.